Nizungumzie mradi wa dharura. Huu ni mpango wa dharura sasa wa Dodoma. Mpango wa dharura uliopo kwa sasa ni mradi wa maji kutoka bwawa la Mtera. Tumekuwa tukizungumzia swala la kuchukua maji Mtera. Tunatarajia kuchukua maji yasiyopungua lita milioni 130 kwa siku katika bwawa la Mtera. Na hii ni sawa na asilimia kama moja tu ya maji yanayohitajika kwa ajili ya kuzalisha umeme. Kwa hiyo wengine wamekuwa wakijiuliza ile bwawa linakauka au litafanyaje, mbona hivi? Lakini niwahakikishie wataalamu wako kazini na watatushauri vizuri inavyotakiwa ili kusiwepo na madhara yoyote ya kuchukua maji katika lile bwawa kwenye uzalishaji wa umeme. Hatuwezi kusolve tatizo kwa kutengeneza nini? Tatizo. Lazima mipango, wataalamu wakae chini, wafanye analysis za kutosha ili waweze kuishauri serikali vizuri ya namna ya kuenenda katika kuchukua maji yale ili tusisolve tatizo la maji Dodoma tukatengeneza crisis ya umeme katika Tanzania yetu. Kwa hiyo hilo tuwape comfort kwamba wataalamu wataliweka vizuri na hakuna kitakachoharibika. Lakini tunavyozungumza sasa hivi tulisha saini mkataba na consultant ambaye anatakiwa awasilishe ripoti yake mwezi wa tatu, mwezi ujao tarehe 10. Kwa hiyo tunategemea tarehe 10 mwezi wa tatu atakuwa amewasilisha the final report ya design ya namna ya kuchukua maji kutoka katika bwawa la Mtera kuyaleta Dodoma. Hizo lita milioni 130 kwa siku. Mradi huu una thamani ya bilioni, unakadiriwa kuwa na thamani ya bilioni 326, na tunauita mradi wa dharura kwa sababu tunauona kwamba unaweza ukajengwa kwa muda mfupi, kwa maana ya miaka miwili mpaka miwili na nusu tutakapoanza kujenga. Achana hizi taarifa za hizi taratibu za mwanzo za ku design na nini, tukishakamilisha mwezi wa tatu, maana yake tunaweza kuwa na muda wa kuprocure contractor ambaye akishaingia site, tukijipanga vizuri kama ambavyo tumekuwa tukifanya, lazima tunaweza kutekeleza ndani ya muda mfupi, kwa maana ya miaka miwili mpaka miaka miwili na nusu, jambo ambalo litakuwa limewasaidia wananchi wa Dodoma kuondokana na hizi adha za migao.